Kwenye msiba wa mzee wetu Hashim Kambi tumekutana na moja kati ya mwigizaji ambaye kwa asilimia kubwa sana walishirikiana katika kufanya kazi zake za uigizaji, Niva. Kaka, pole sana.
Asante sana ndugu.
Kwanza kabisa natamani kufahamu kwa ufupi tu mzee Niva, wewe ama amini mzee wetu Kambi, wewe ulikuwa unamfahamu kwa ukaribu upi, ukaribu wako wewe na
Mimi na mzee tuko karibu sana yani. Yaani sio kidogo, tulikuwa ni watu wa karibu sana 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 sana, miaka mingi sana sana. Tumefanya kazi nyingi sana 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 tangia 2006 mimi nafanya kazi na mzee, ni almost miaka 20 iliyopita. Yaani namfahamu vizuri sana. Nikizungumzia namfahamu vizuri sana, namfahamu vizuri sana mzee wangu. Sana.
kwa uchache mzee wetu alikuwa ni mwigizaji bora sana ambapo ameacha alama kubwa sana katika kiwanda chetu cha uigizaji.
Yeah.
Ni kitu gani kikubwa ambacho amekuachia wewe ama alikucoach kwamba kijana wangu unatakiwa upite hivi, the way ambavyo unaigiza hivi labda sio sawa, igiza namna hii unaweza ukafanya vizuri na ukazingatia na ukaondoka?
Mimi mzee alichokuwa ananisihi nisiache kuandika story. Na ndio hicho kitu pekee ambacho yeye akwambia, ndugu yangu, mwanangu, story zako ni nzuri sana na zina maelekezo mazuri sana, zinafundisha, zinachekesha, zinaelimisha. Kwa hiyo usiache kuandika hizi story zako za serious comedy, zile movie ambazo natengeneza mimi na Liama, zile natengeneza mimi na kina Kibibi zile. Kwa hiyo kuna kipindi niliziacha kuziandika, sasa sitaki kuandika tena, acha nipumzike nifanye shughuli zingine. Akanambia hapana, rudi. Andika zile story, endelea kuzifanya, wala usikate tamaa, sababu nilikuwa na majukumu mengi mengine mengi ya tofauti ya kifamilia. Ya hicho ndo kitu ambacho namkumbuka mzee. Na kingine ucheshi wake, upole wake na utulivu wake. Kwa sababu mzee kwa akifika location sio mtu wa kujichanganya. Unaweza kushangaa kajisogeza kwa pembeni, ametulia zake, ana chat zake, anaangalia simu yake, anafanya vitu vyake kwenye simu, kama ni kujibu watu message, kama kuchangia mada na kupitia riwaya tofauti tofauti mbalimbali za kwenye simu. Hivyo tu, alikuwa hana mambo mengine mzee.
Okay, pia tasnia kwa sasa kama wasanii waamini waigizaji, watu wengi wanapotea katika gemu ya uigizaji. Binafsi yako ni funzo gani ama ujumbe gani ambao unataka kuutoa kwa waigizaji wenzio ambao bado mnaendeleza game?
Hiyo wana msemaji wao mkuu. Mimi naambia tu wasikate tamaa, wasivunjike moyo na maneno ya watu kwa upcoming, wakaze msuli, ipo siku nao nafasi yao itapata kuonekana kipaji chao katika TV tofauti tofauti au sehemu media tofauti tofauti. Lakini kwa hao ma legendary wenzangu mimi sina cha kuwaambia. Sisi tunaendelea kuvimbiana, mivimbo iendelee.
Bana, kwa malegendary wa nyewe mlikuwa mnadili sana na zile movie official zile, si ndio, za CD, flash nini kutoka huko tangu kwenye kanda huko mpaka leo hii, lakini sasa hivi kuna vijana wanaingia katika maigizo na wanafanya kwa njia ya YouTube. Wewe una lipi la kuzungumzia, kwa sababu sanaa imebadilika, watu wanaipeleka sanaa kwenye YouTube kwa sasa?
Ni soko zuri sababu soko la YouTube ni soko huria, yani soko ambalo sio la kukaa foleni. Wewe ukishakuwa na vijana wako 40 au 50, umeweka kambi, mna series yenu, mmeamua kuitengeneza, mkaamua kuipromote, watu 50 wakiamua kuingia mtaani kujifanya vichaa, kushika kila simu ya mtu, kusubscribe channel yao, wanaondoka. Wakiamua watu 50 wakae tu waziweke simu zao on, tamthilia ionekane tu iko on air kwa simu zao zote, wale watu 50 inaondoka. Tamthilia yenye watu wa vijana 50 ambao wamekaa na comment na kulike katika ile akaunti yao inaondoka. Kwa hiyo ile ni soko huria ambayo yani dakika 0 na kufanya unakuwa tajiri. Yaani soko la YouTube ni kwamba wenyewe watu wakijiorganize, labda wakawa 100 au wakawa 50, kama zile zamani kwenye kundi walikuwa wanakaa tu hadi 300. Kwa hiyo wanaamua kutoka story, inaamua kutoka inatungwa warushe kwenye YouTube wale watu 300, ingesema naruka inaondoka bro. Yaani ni njia moja fupi ambayo najua kupitia station TV yenu itawafungua watu akili kwamba kumbe inawezekana.
Okay, sawa. Watu wengine
So mpaka eti ukae uanze kusema nitafute watu wani subscribe, sio wale wale watu wako. Alafu unaweka pisi za mwendo, ukishaweka pisi za mwendo zile pisi kila baa itakayoenda kukutana na mtu kajifanya kashoboka, alete simu, ingia YouTube, je subscribe. Babu, huko mimi nawapa pongezi sana. Japo mimi kuingia katika soko la YouTube siwezi kwa sababu na mkataba ambao nilioingia mimi sehemu ambao wao wanarusha huko. Nikimezana nao wale, mimi nakuja kukusanya na vijana 300 mzee.
ndio unarudi sasa YouTube.
Yaani huko YouTube huko ndo kwanza. Yaani nitakichafua dakika 0.
Sawa. So, swali langu la mwisho, Niva kwa sasa hauonekani sana kwenye tamthilia nyingi ambazo zinafanya vizuri, na zipo tamthilia kubwa ambazo zinafanya vizuri, lakini Niva haupo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sababu hasa ya wewe kutokuwepo katika hizo tamthilia ni nini?
Yeah. Ni mkataba ambao na TV ya UTV ya Uganda, mkataba tafsiri inaitwa Butaya Vide, no shoot kule. Kwa hiyo ile ndo mkataba ambao pekee unaonibana na wanajua hapo.
Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi yani ukiniambia urakaza neza tena sijio nali hehe chigenda mahoro umva huku mva, yani mimi mambo huko Rwanda. Kwa hiyo mimi kwa nyumbani nikishamaliza mkataba kule nikirudi ndo nitaanza kufanya kazi za hapa nyumbani. Watu wengi wanajiuliza Niva yuko wapi, lakini wanaelewa wenyewe wanaelewa.
Na zipo simu ambazo zilishaita sana afu kazikataa.
Ah, nyingi nyingi.
Bana, mimi nashukuru sana.
Lakini wana wenyewe wanaelewa jamani, na wajibu kiibusara tuna hekima jamani, mwezi wa 8 mkataba wangu unaisha. Kwa hiyo ina maana sasa kuanzia mwezi wa 8 ya mamawe mengi.
Unakaa.
So ndo mwanangu Gabo tamsiri yake kanihitaji pia kanikosa. Umenielewa? Lakini anaelewa ndugu yake nilikuwa niko wapi. Next day, next time akiandaa jambo tutashirikiana, lakini kuanzia mwezi wa 8 inshallah TV zote za nyumbani hapa kuanza kuseries yangu mimi au watu wataona.
Bana, nashukuru sana.
Mia.